Kwenye sadaka yetu ya Yefta. Sadaka ya Yefta tulisoma kwenye kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 11. Kuna mistari kadhaa tulikuwa tumesoma, lakini leo kwa sababu ninatamani tuhitimishe, wacha nianzie pale tulipokuwa tumeishia Ijumaa. Nilikwambia mambo muhimu. Nakumbuka hicho kipengele ndo kilichokuwa kipengele chetu cha mwisho, mambo muhimu, na tulisoma kutoka kwenye kile kile kitabu cha Waamuzi 11 ule mstari wa 34. Kitabu cha Waamuzi 11 tulisoma mstari wa 34, ndipo tulipokuwa tumehitimisha napo Jumatatu. Nitatamani niende napo haraka ili niweze kufikia mahala ambapo pointi ya leo itatupeleka ili kuweza kuhitimisha somo letu hili ambalo tuna hakika kwamba kuna kitu Mungu amekukumbusha. Tulikuwa kama tunajifunza habari za sadaka ya nadhiri, lakini kwa mfano wa mtu anaitwa Yefta ama kwa kielezo cha mtu anaitwa Yefta. Waamuzi 11:34, maneno ya Mungu yanasema hivi: kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matali na machezo, naye alikuwa ni mwanaye pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Nilichotaka ukione ni hicho. Nikakwambia watu wengi sana, wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa mapito, wakati wa maumivu, huwa tunaenda mbele za Bwana kwa kanuni hii ya maombi ya nadhiri, na wala huwa hukosei, unafanya vizuri kabisa. Hii ni aina ya maombi ya nadhiri ama ni aina ya sadaka iliyobeba nadhiri ndani yake, na mimi nikwambia haya ni maombi ya kimkataba. Lakini bahati mbaya sana watu hao hao walioingia mkataba, agano na Mungu, baada ya kuvuka, baada ya kutendewa, baada ya kupona, baada ya kufaulu, wanajisahaulisha, wanapuuzia, na wengine wanaamua kuacha kabisa kutoa ama wanapunguza kile walichomwahidi Mungu, na wengine wanasimama kabisa kujitetea na kujieleza kana kwamba kile walichofanya walikosea. Sasa nikakwambia, kumbuka, sadaka ya nadhiri isipotolewa ama isipotanguliwa, anasema matokeo yake. Tulienda kwenye kitabu cha Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka wa 6, na kwa sababu kuna mahali tunaenda, wacha tusome Mhubiri 5 mstari wa 6, tutaenda mpaka ule 4 mpaka 6. Mhubiri 5 mlango wa 5, maana yake tutaenda tuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie. Usikawie. Lile neno usikawie, maana yake miongoni mwa kanuni zilizoshikamanishwa na matokeo ya sadaka ya nadhiri ni kutoa kwa muda. Ulipoweka nadhiri yako, ulimwahidi Mungu utaitengua, utaitangua, utaitoa muda upi? Nilitoa mfano mdogo nikasema kuna watu huwa wanasema, Mungu ukinifanikisha nikajifungua salama, nikitoka nyumbani zile siku ambazo ninatakiwa nikae nyumbani ili kumgoja mtoto aweze kukaa vizuri. Wamama wanajua, wanasema kuna kipindi ukimtoa mtoto mapema macho yanapata shida. Kwa zile siku za kukaa ndani na mtoto ili mwili wake uzoeane na mazingira, nitakapokuwa ninatoka, cha kwanza ni ibadani kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Ndivyo ulivyofanya. Na mwingine inawezekana alisema, Mungu nikipona huu ugonjwa nilionao, nikirudi nyumbani baada ya wiki moja nitaenda kukutolea sadaka ya shukrani. Ulifanya hicho kitu. Wengine wanasema, Mungu kifanikisha, nikipata mwenzi kwenye harusi yangu nitatoa sadaka. Kuna harusi moja tulienda, bi harusi na bwana harusi walikosa sadaka, ila harusi ni ya mamilioni ya fedha. Sasa unaweza ukaelewa vitu visivyokuwa na hisa na Mungu tunavipa kipaumbele cha mamilioni ya fedha. Sadaka iliyobeba maana na tafsiri ya ndoa yako imekosa sadaka. Ukidhani natania, nikukumbushe, hivi siku ya harusi yako ulitoa sadaka? Kuna watu watasema mtumishi sikutoa, au nilianza kuomba kwa wale wasimamizi, huna 500 hapo? Lakini imekugharimu kiasi gani hiyo harusi yako, maandalizi yake, mavazi yako na kila kitu, ila sadaka umekosa kuitoa.
Na tulipoenda kwenye harusi nyingine, niliwashangaa wale watu walikuwa na maono mazuri sana. Wale wanakamati, nilipopewa nafasi ya kusema, niliwasifia sana. Nikamwambia Mungu awabariki sana. Wakasema kwenye kile tulichokuwa tumekipata kwenye kuchangia hiyo harusi, tulitenga 10% sadaka madhabahuni. 10% ya kilichochangwa. Uwe na uhakika kwamba hiyo harusi imeingia agano sawa na Malaki 3 ule mstari wa 10. Kwamba Mungu kwenye hiyo ndoa ataachilia baraka, atafungua madirisha mbinguni kuachilia baraka, atakemea roho zozote za uharibifu, na kila kitu kitafanyika kwa majira na nyakati za Mungu. Uwe na uhakika kabisa hilo agano ni agano la kimungu. Sasa fikiri hawa wametenga kile kipato 10% kama sadaka yao kwa Bwana, halafu harusi nyingine hata sadaka haipo. Haziwezi zikafanana, haziwezi zikaenda sawa. Misingi ya namna ambavyo hizo harusi zimejengewa haiwezi kawa sawa. Sasa tuache huko. Anasema sasa, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na watu wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Nikuongeze mstari wa 5, anasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Napenda mstari wa 6. Usikawie, usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu anasema kwani Mungu akikukasirikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Nilichotaka ukione ni hiki, ya kwamba sifa za mtu anayeweka nadhiri asiondoe kimbingu anaitwa mpumbavu. Sasa nilikupa tafsiri nyingi za mpumbavu kule ambazo zitakusaidia kupata picha. Nikakwambia mpumbavu maana yake anajua yampasayo ila hafanyi. Cha pili, anajua anajifanya hajui. Cha tatu, kuwa anafanya ana makusudi sio hajui. Kwa hiyo kule kuto kuiondoa nadhiri ni makusudi, sio kwamba hajui, ila ni kwa sababu ya ule upumbavu aliokamatwa nao. Na tukaona kwamba kama alivyosisitiza, ni afadhali usiweke kabisa nadhiri, watu wakuone ni mtu wa ajabu, kuliko ukaiweka nadhiri halafu usiondoe. Amesisitiza usiruhusu kinywa chako chenye ulimi mdogo sana kikuingize dhambini, na hasa kutamka, kuahidi, kujiwekea nadhiri. Na ukishaweka nadhiri unaacha na unaanza kujitetea, kujihurumia na kutafuta sababu na visingizio. Nikakwambia hiyo sio sawa. Lakini tukaenda kwenye Kumbukumbu la Torati 23:21, anasema lakini ukiweka nadhiri usiitoe, Mungu ataitaka kwako kama dhambi. Cha kwanza anasema anatuhesabu kama wapumbavu, lakini cha pili anasema kuto kuiondoa nadhiri kuna kuingiza kwenye hatia ya dhambi. Nikasema kumbuka, hii ni sadaka ya kimkataba wanaoingia watu wawili, yani wewe na Mungu. Na Mungu hawi na mzaha na agano. Danieli 9 mstari wa 4 anasema yeye ni Mungu mkuu, ni mwenye kutisha, ashikae maagano. Kwa ukishaingia agano na Mungu kwamba Mungu ukinitendea hiki nitafanya hiki, uwe na uhakika Mungu yuko sensitive na yuko serious kwenye hiyo issue, atafanya. Unachopaswa na wewe kwenye nafasi ya kwako kufanya. Lengo ni nini? Nikasema unapofanya kwa uaminifu kama Mungu alivyofanya kwenye sehemu yake kwa uaminifu, unapopata changamoto nyingine na ukimhitaji Mungu kufanya, uwe na uhakika ya kwamba Mungu wako kwa kile ulichomuonyesha pale mwanzo atafanya pia kwenye kona hiyo ya pili, atafanya pia kwenye hilo jambo lako la pili, atakuinua tena kwenye hilo jambo lako la pili. Kwa ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako kuhakikisha ya kwamba ukimwekea Mungu nadhiri unaiondoa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikusogeze kwenye hii kona. Angalia thamani ya sadaka hii iko, ngoja niseme hivi, sio sadaka hii peke yake, tupanue wigo. Thamani ya sadaka yoyote iko kwenye ulichokiahidi kuliko ulichoahidiwa, kuliko unachokitoa. Nisome vizuri hiyo sentence. Thamani ya sadaka yoyote unapoitoa mbele za Mungu iko kwenye ulichoahidiwa na Mungu, sio kwenye unachokitoa. Huu mstari sikuandika, lakini utakufaa. Kwa nini ninasema Thamani ya sadaka iko kwenye ulichoahidiwa, sio unachokitoa. Hebu turudi pale kwenye Malaki mlango wa 3, ule mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa ukianzia mstari wa 7 ameongea vitu vingi sana kwa habari ya mmebadilika, mmegeuka tokea zama za baba zenu, lakini nataka uone kwenye ule mstari wa 10. Angalia Malaki 3 mstari wa 10. Anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Anaongea habari za utoaji wa sadaka inayoitwa zaka, fungu la 10, kikumi. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni. Sasa angalia, ukitoa sadaka ya fungu la 10, ahadi kwenye hiyo sadaka anasema Mungu atafungulia madirisha ya mbinguni. Moja, anasema na kuwamwagieni baraka, sio kuwapa baraka. Hapa anazungumza habari za kumwaga, pouring, maana yake kuachilia baraka kwa kiwango cha juu sana. Fikiria umetoa fungu la 10, na hapa hajatuambia fungu la 10 la shilingi ngapi. Yaani yule aliyetoa fungu la 10 la mshahara wake wa milioni 1, yule aliyetoa fungu la 10 la mshahara wake wa 100,000, yule aliyetoa fungu la 10 la kipato chake cha shilingi 1,000, wote anasema matokeo yake ni kwamba Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Sasa fikiri kipato chako ni shilingi 100,000, umetoa fungu la 10, halafu Mungu anamwaga baraka kwenye maisha ya kwako. Kiswahili chepesi kabisa, ulichotoa hakifanani na ulichokipata. Na ndio maana nimekuambia ahadi ya Mungu juu ya sadaka unayoitoa ni kubwa zaidi kuliko kile unachokitoa. Kwa hiyo tungeweza kusema thamani ya ulichoahidiwa siku zote ni kubwa kuliko unachokitoa. Kwa hiyo unapopata nafasi yoyote ya kutoa, ujue wewe ndiye mnufaikaji namba moja. Na ndio maana unapaswa kutoa kwa sababu unachokwenda kuvuna ni kikubwa kuliko unachotoa. Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari sikuandaa, lakini ndani yangu ninausikia. Hebu na wenyewe usome. Mithali 3 mstari wa 9. Uone kilichoandikwa kwenye hiyo aina nyingine ya sadaka hiyo. Mithali 3 mstari wa 9. Hiyo ni aina ya pili. Ya kwanza tumeona kwenye fungu la 10. Angalia sadaka ya pili. Mithali 3:9. Anasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Anazungumza habari za sadaka ya pili inaitwa malimbuko. Kitu cha kwanza, uzao wa kwanza. Angalia matokeo ya kumheshimu Bwana kwa kile cha kwanza. Iwe ni mzaliwa wako wa kwanza, iwe ni mshahara wako wa kwanza, iwe ni faida yako ya kwanza. Sasa angalia matokeo ya hiyo sadaka. Anasema ndipo gara zako. Kiswahili cha gara ni akiba zako. Anasema ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi. Yaani wewe umetoa cha kwanza, Mungu anaachilia kwa wingi. Ni ahadi ya Mungu kabisa, kwa wingi. Anasema ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Nilichotaka uone, thamani ya sadaka iko kwenye ulichoahidiwa, sio unachotoa. Na ndio maana hupaswi kutoa kwa kujihurumia kama unajua unayemtolea ni Mungu aliyeahidi kitu kwenye kila unachomtolea. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua kama tutapata hiyo neema wakati mwingine. Sasa unaweza ukaniuliza, mbona nimekuwa nikitoa sipati? Viko vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna mahali huwa tunakosea. Mahali mojawapo huwa tunadhania ukitoa hela unasubiria hela. Na mahali nikutana watu wamefundishwa kwamba ukitoa 100,000 fungu la 10 subiria mara 100 ya hiyo. Neno baraka sio hela. Pamoja na kwamba hela inaweza ikawa ni miongoni mwa baraka. Nilikwambia baraka ni afya tele, baraka ni uzima, baraka ni amani, baraka ni ustawi, baraka ni mafanikio, baraka ni maongezeko, baraka ni kumpenda Mungu. Hizo zote ni baraka. Unapoona moyo wako unampenda Mungu aliyekuumba, hizo ni baraka. Una amani ndani ya moyo. Na ndio maana kuna watu huwa wanapiga simu hapa kutoa ushuhuda. Watu huwa wanadharau. Wanasema, mtumishi, wakati unaanza kuomba nilikuwa sina amani, lakini nina amani. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini amani, kumbuka, ni mtaji. Tuliwafundisha mahali pengine tukasema moyo ukiwa na amani unazalisha akili yenye utulivu. Narudia tena, moyo wenye amani unazalisha akili yenye utulivu. Kwa hiyo unaweza ukatoa fungu lako la 10 halafu Mungu akatunza amani yako. Maana yake ni nini? Moyo ukiwa na amani utazalisha akili yenye utulivu, yenye uwezo wa kubuni vitu vingi na vikubwa. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Kwa unaweza ukajikuta una biashara hiyo hiyo, lakini kila wakati unapata mawazo mapya.
Unajiuliza, haya mawazo ninayapata wapi? No, umekuwa mwaminifu kwenye fungu la 10. Umekuwa mwaminifu kutoa zaka zako mbele za Bwana. Ama una akiba ndogo, lakini ile akiba haipungui. Kila unachokipata unajikuta unaongeza kwenye akiba ya kwako. Unajiuliza kwa nini? Sikiliza, kuna wenzako wana misiba, wenzako ni wagonjwa, wenzako wana changamoto. Nilikuwa naongea na mgonjwa mmoja jana mpaka nikasikitika. Anasema, mtumishi, yani siku hiyo nimeamka ni mzima kabisa. Kilichoanza nikasikia mguu mmoja kama una ganzi. Niko bafuni. Mguu mmoja tu kama ganzi. Baadaye nikapuzia. Nimetoka bafuni ninarudi, ninamweleza mke wangu ni kama nasikia mguu mmoja una ganzi. Mke wangu akaniambia, hebu kaa hapo kitandani. Anasema kaa ananiminya, ananiminya na kunifinya. Anasema sisikii kitu. Anasema nimeenda ofisini sikio nimefanya lakini kwa shida, nimerudi nyumbani hali imekuwa mbaya. Anasema toka hapo ni miezi miwili niko kitandani. Ameamka mzima, lakini ndani ya muda mchache kila kitu kimebadilika. Miezi miwili hajarudi nyumbani. Yuko hospitali. We miezi miwili umekula ubwabwa, unalala, unaamka. Hata kujigeuza kitandani alikuwa hawezi. Hata kugeuzwa kitandani inahitaji watu wamgeuze. Kumnyenyua kwenda kumpeleka kwenye kiti anahitaji watu wanne. Wakati wewe unaamua niende wapi saa ngapi. Na ndio maana akiba zako zipo. Kwa hiyo hata kuwa hai, hata kuwa na afya, maana yake ni baraka. Hebu sema uhai na afya ni baraka. Kwa hiyo Mungu anaposema baraka, hebu tulitazame kwa jicho la upana kwa namna hiyo. Kwa nini nasisitiza sentensi hiyo? Thamani ya sadaka iko kwenye ulichoahidiwa, sio unachokitoa. Nikupe jambo la pili. Lakini pia kuna wakati unaposhindwa ama unapogoma kutoa vichache ulivyo navyo. Mimi wacha nikwambie, hivyo ulivyo navyo ni vichache. Unaweza kuniambia unamaanisha nini? Sikiliza, viko vikubwa ambavyo Mungu amevikusudia. Hivyo amekubariki navyo ni vichache sana. Kuna mtu akamwambia, dogo, mimi nimefanikiwa, mbona nina bima ya afya? Sikiliza, bado hapo bado. Na kama unaona umefika, mi wacha nikwambie bado. Viko vya Mungu ambavyo amevikusudia kwa ajili yako vingi sana. Sasa nirudie hiyo sentensi kwa wote kwamba lakini pia kuna wakati unaposhindwa ama unapogoma kutoa katika vichache ulivyo navyo. Nisikilize sentensi ni muhimu. Unafunga milango ya baraka ya kupokea vingi usivyokuwa navyo. Narudia hiyo sentensi. Unaposhindwa, unapogoma kutoa katika vichache ambavyo Mungu amekubariki, unafunga milango ya kupokea vingi vingi. Wacha nikwambie, Mungu wako anavyo vingi. Amesema nchi na vyote ni mali yake. Anasema dhahabu na fedha ni mali yake. Kwa viko vingi. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Sasa kama amekubariki vichache na wewe katika vichache unashindwa kuonyesha uaminifu wako kwa Mungu, unafunga milango ya Mungu kukupa vingi. Wacha nikwambie hili neno litakukera lakini litakusaidia. Sikiliza, hayo maisha sio kiwango chako. Kuna kiwango ambacho Mungu alitamani uende. Shida ni nini? Ulimnyima Mungu vichache ulivyo navyo, umefunga milango ya vingi. Unakumbuka habari za mjane wa Sarepta? Yule mama aliyekuwa amebakiwa na viunga vichache na vimafuta vitone vichache ili ale hicho chakula chake cha mwisho asubirie kufa. Sikiliza, muujiza wake ulikuwa ni kukubali kutoa vichache alivyo navyo ili kupokea vingi asivyokuwa na uwezo navyo. Alipojaribu tu kutoa kile chakula chake kichache cha mwisho, akakitoa sadaka kwa Eliya mtumishi wa Mungu. Angalia kilichotokea. Biblia inasema kwamba unga na mafuta havikuisha. Unga na mafuta havikuisha. Tafsiri yake ni nini? Aliendelea kutumia unga na mafuta pasipo kuisha, wakati alikuwa na akiba yake ya mwisho ambayo alikuwa anasubiria kufa. Sasa nikwambie, miongoni mwa vitu vinavyoweza kugusa moyo wa Mungu na kuachilia vingi ni kumwamini Mungu katika vichache ulivyo navyo, kwamba ninakupa wewe nikiamini siishi kwa sababu ya nilivyo navyo, ninaishi kwa sababu ya wewe Mungu uliyenipa hata vichache nilivyo navyo. Tafsiri yake ni nini? Unahamisha imani yako kutoka kwenye vitu na unahamishia kwa Mungu wako. Na Mungu anaiona, na ndio maana aliona imani ya huyu mjane wa Sarepta. Alipoona amekubali kutoa chakula chake cha mwisho kiwe sadaka kwenye madhabahu yake, Mungu hakunyamaza kimya. Sikiliza, haujatoa, haujafikia mahali hapo pa kutoa akiba yako ya mwisho kugusa moyo wa Mungu. Wote waliofika kwenye kiwango hicho hawajawahi kubaki walivyo. Unataka kutengeneza historia ya kupata vingi kutoka kwa Mungu, ni kutoa ulivyo navyo ambavyo mimi ninaviita vichache, ili kujenga imani yako kwa Mungu.
Sasa hapa pamekuwa na tafsiri potofu kwa wengi, watu wakidhani makanisa ama wahubiri wanataka fedha. Ngoja nizungumze neno hili. Hatuishi kwa sababu ya hela ya mtu, tunaishi kwa sababu tunamtumikia Mungu. Hilo neno zuri sana. Narudia tena. Hatuishi kwa sababu ya hela za watu, tunaishi kwa sababu tunamtumikia na kumwamini Mungu anayetutunza. Niseme neno gumu lingine. Hata kama Wakristo kwenye sharika, kwenye makanisa, msipotoa sadaka ambazo zingine ndizo zinazowatunza hao watumishi, usije ukadhani kwamba watakufa. Naongea neno gumu sana na Wakristo wanaodhani kwamba hela zao ndizo zinazotegemea kufanya mambo. Ukitaka kujua, hebu angalia ni mara ngapi umetuma sadaka yako hapa Upendo Media. Kuna watu toka wameanza kusikiliza hajawahi kutuma hata senti. Umewahi kusikia kuna siku tumeshindwa kushukurusha matangazo? Umewahi kujiuliza uendeshaji unaendaje? Nilikuwa ninauliza siku moja, nilikuwa naongea na kiongozi mmoja hapa, nikamwambia hivi umeme kwa mwezi mnaingiza shilingi ngapi? Aliponitajia ile bei nikasema toba. Hiyo gharama ya umeme peke yake. Umeme peke yake. Hapo hujazungumza wafanyakazi, hujazungumza habari za vitu vingi vinavyo TCRA, sijui wanahitaji gharama zao, sijui kuna kodi za serikali, taja na vitu vingine. Hujazungumza hicho kitu. Yaani ili wewe usikie hicho unachosikia kimepita kwenye mchakato wa gharama kubwa kuliko maelezo. Umewahi kusapoti hii gharama? Umewahi kufanya chochote? Kuna mtu anasema hapana, sijawahi kufanya. Umeona imeshindikana? Leo nategemea kurushiwa mawe kwenye message. Nimejiandaa. Mwingine anasema nimewahi kutuma mtumishi lakini natumaga mara chache chache kiasi kidogo. Linganisha, linganisha. Sijui kama nitakuwa nakumbuka hii figa, nitaikumbuka vizuri. Nitamrudia yule mtu kumuuliza. Ilikuwa ni milioni 1 kwa mwezi umeme peke yake. Milioni 1. Nenda piga hiyo milioni 1 mara mwaka, miezi 12. Kwa sababu hapa sikiliza, umeme haukatiki usiku na mchana. Kuna mashine zinahitaji umeme masaa yote. Yaani hapa huhitaji kukosa umeme kwa dakika na kwa sekunda yoyote. Na ndio maana hata ikikatika baada ya dakika chache tumerudi hewani. Kwa sababu nini? Umeme unahitajika, na huo ndio unaokula. Yani vifaa hivi vinakula kuliko maelezo. Kwa tunapokuambia utoe sadaka hatutanii, lakini ukigoma kutoa sadaka haimaanishi kazi haitaenda. Nilikwambia habari za ule mfano wakati Yesu anakaribia Yerusalemu, anasema wakati wanafunzi wanasema hosana ajaye kwa jina la Bwana, wale mafarisayo wakakemea, akamwambia wanatupigia kelele. Yesu akamwambia sikiliza, Mungu hategemei watu. Ukiona Mungu amewapa heshima ninyi kumtumikia ama kumsifu, iheshimuni, ithaminini hiyo heshima, tumikieni Mungu. Vinginevyo anaweza kageuza mawe Mungu yakamsifu. Yeye hashindwi na jambo. Kwa nikusikizishe hili jambo mpenzi msikilizaji, unapogoma, unaposhindwa kutoa vichache ulivyo navyo, unafunga baraka ya kupokea vingi kutoka kwa Mungu. Tumia hiyo nafasi yako vizuri. Nisisitize hii, hauishi kwa sababu ya ulivyo navyo, unaishi kwa sababu Mungu yuko upande wako. Umewahi kujiuliza hapo ulipo ungekuwa na rufaa ya kwenda India kutibiwa, hiyo akiba yako ingetosha? Tuongee na wewe ukweli. Ungekuwa na msiba sasa hivi umefika nyumbani kwako, unatakiwa kusafirisha maiti kwenda kijijini, hiyo hela unafikiri ingetosha? Ingetosha hata kulisha watu wanaokuja kukufariji hapo nyumbani? Kwa hiyo kama unaona kuna akiba imebaki nyumbani mwako, ni kwa sababu mabaya ambayo adui alikuwa ameyakusudia kwa ajili yako yameepuka. Kwa unapofika wakati wa kumtolea Mungu sadaka, acha kujiona kwamba wewe ndiye mwenye hivyo ulivyo navyo. No, sio sawa. Jambo la tatu. Unapotoa sadaka yako ni alama na ni ishara ya kiagano kati yako na Mungu. Haya mambo matatu nitamani wadake vizuri. Unapotoa sadaka yako ni alama na ni ishara ya kiagano kati yako na Mungu. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu turudi pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 28 ule mstari wa 20 mpaka 22. Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka 22. Kuna kitu nataka uone kwamba sadaka imebeba kitu gani. Anasema ukisoma kuanzia Mwanzo utapata picha nzuri ya Yakobo. Anamkimbia Esau, amefika mahali ni giza, kaamua kulala. Sasa kuna story ndefu na nzuri pale, wacha tuanzie 22. Tuanzie 20 mpaka 22, 20 mpaka 22. Anasema Yakobo akaweka nadhiri. Unaona hiyo sentence? Akaweka nadhiri. Akasema Mungu akiwa pamoja nami. Unaona hiyo sentence?
Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Sasa unaweza kuona ni kawaida, unakula, unavaa, unakunywa. Yakobo aliona akipata hiyo neema, hicho kibali, chakula, cha kuvaa na kulala. Anasema nami nikirudi kwa amani, jambo lingine hile, nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Ni nadhiri kubwa sana. Maisha yangu hayatakuwa hivi nilivyo. Nitaingia kwenye agano jipya la Mungu kuwa Bwana wangu. Angalia mstari wa 22. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Tamjengea Mungu maskani hapa. Na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Wanatheolojia wanasema hapa ndio msingi wa fungu la 10. Nitakachopata nitakutolea wewe fungu la 10. Lakini kwanza shughulika na kula, kunywa, kulala na nikarudi salama kule ninako, kule kwa wazazi wangu, kule kwa ndugu zangu, nikarudi kwa amani. Sasa ninahitimisha kwa kusema hivi. Nimekutajia haya mambo matatu yanayobebwa na hii kona ya kipengele hiki cha sadaka. Nimesema jambo la kwanza, thamani ya sadaka iko kwenye ulichoahidiwa kuliko unachotoa. Ulichoahidiwa ni kikubwa kuliko unachotoa. Lakini jambo la pili nikasema kuna wakati unaposhindwa ama unapogoma kutoa katika vichache ulivyo navyo, unafunga milango ya kubarikiwa katika vingi ambavyo Mungu ameahidi kukupa. Jifunze kutoa tena pasipo kujihurumia wala kujitetea. Lakini jambo la tatu, unapotoa sadaka yako ni alama na ni ishara ya kiagano kati yako na Mungu wako. Yefta aliweka nadhiri, akamwambia Mungu, nikienda vitani nikawapiga hawa ndugu nikarudi salama, kile kitakachotoka cha kwanza kunilaki nitakitoa sadaka kwako. Aliyetoka ni mwanaye wa pekee mpendwa, aliyempenda sana. Yefta hakuacha kutoa. Kwa nini? Aliamini thamani ya anachokitoa ni ndogo kuliko alichoahidiwa. Alichoahidiwa ni kikubwa, na kweli Mungu alitunza uhai wake na jeshi lake likawa salama, akamtoa mtoto wake kwa sadaka. Usiangalie thamani ya ulicho nacho, iko hadhi na thamani kubwa ya kila ambacho Mungu ameahidi kupitia sadaka unayokwenda kutoa. Asema mtumishi, nimeelewa, ninataka nitoe sadaka. Namba yetu ya kutuma sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Niombe. Bwana Yesu, asante kwa watoto wako hawa, kwa hiki ambacho umekipanda na kuiachilia ndani yao. Ninajua kuna hatua umewapeleka na kuna kiwango cha ufahamu na uelewa umekipanda ndani yao. Adui hana mamlaka kuzuia kile wanachotaka kukifanya kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakuamini peke yako kwamba utafanya. Na kila atakaye kujaribu kwa namna hii, Mungu achilia milango ya baraka kwa ajili yake, akaione baraka yako ili ajue kukutumikia wewe kwa sadaka. Iko ahadi ya kimbingu uliyoiahidi kuiachilia kwa kila anayekutumikia. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.